Babu yako, shangazi yako pamoja na mimi tutakuwa pamoja nao. Sijali kwa hilo mwanangu.
Lakini mama, mimi nachoka.
Lakini bado kuna tatizo.
Tatizo gani?
Amina ameendelea kuwa mkaidi. Yote na adhabu tulizompatia.
Mwe yikolo. Twamulomba. Ebintu ange vilondoloka.
Acha kumsumbua binti yangu. Na nikija kukusikia tena, mimi na wewe.
Ninachotaka mimi ni mwanangu Jabali kuwa salama.
Tu Baraka. Hivi unajua Jabali anakupenda sana?
Konso, mapenzi huwa hayaingiliwi.
Tena jishikirie, mimi sio kuruka njia.
Jamani, hebu tuachane na hayo mambo. Tuchote maji tuondoke. Kwanza naona mnanichanganya, tusitaki kusikia habari hizo.
Amina mwanangu. Muda wote huu ndo unarudi mwanangu?
Ndio mama, leo kulikuwa na foleni kisimani.
Sawa. Ila umechelewa kurudi. Washa moto uendelee kupika.
Sawa mama.
Nyina wa mwana walitemba nyina wavyalichela, nyina wa mwana walitemba nyina. Nyina wa mwana walitemba, nyina wavyalichela. Nyina wa mwana walitemba, nyina wavyalichela. Nyina wa mwana walitemba nyina.
Amina, nimekufuata tena Amina. Unipe angalau neno moja tu la kufariji moyo wangu. Nikwambie mara ngapi Amina? Moyo wangu naumia Amina. Sema ni kipi nikufanyie ili Amina, naomba nipe hata neno moja tu ufurahishe moyo wangu. Nielewe basi hisia zangu.
Mnajitahidi sana kutoa misaada hapa kijijini ili kuficha maovu yenu, ila nakupa onyo, mwanao Jabali lazima awe na Amina, la sivyo tunamchukua mwanao Jabali.
Sema basi nikufanyie nini riziki?
Kwani wewe ni kitu gani ambacho uelewi? Nimekwambia mara ngapi kuwa kamba ina mimi. Sitaki unifuatilie. Labda nikwambie kitu ambacho, yani kitu ninachokuomba ni kwamba acha kunifuatilia. Hapo nitakuona mtu wa maana sana. Yaani utakuwa umenisaidia sana. Sio, unanielewa?
Amina, mimi kukuacha ndo haitakaiwezekana. Nakupenda na nitaendelea kukupenda. Upo moyoni mama. Naomba unilizie.
Lakini naona hicho kisima kilivyochimbwa ni ile anajisafisha kulingana na maovu aliyoyafanya hapa kijijini.
Unakumbuka zile kafara zilizotolewa za roho saba?
Nazikumbuka.
Lakini mmoja wapo ikaonekana kwamba wamemtoa kimakosa.
Nadhani anajisafisha kwa wanakijiji kulingana na damu alizopoteza huko nyuma kwa wale mabinti waliopotea.
Ni kweli wifi. Hii sio kawaida. Tangu miaka yote tuko hapa visima vijachimbwa, leo ndo vichimbwe.
Si ndio hicho?
Hapana.
Ina maana yale mambo aliyoyafanya katika ukoo wao, damu zimeanza kuwalilia.
Unacheza na damu? Unacheza na damu wifi?
Damu ni nzito kuliko maji wifi yangu.
Wewe acha tu.
Amina, umeshaonywa mara nyingi sana. Hasa leo nimeamua kukufuata mimi mwenyewe. Ni lazima uwe na Jabali.
Nisikilize. Hata wao wenzio nishawaambia. Uje na mapembe, sijui uje unawaka, uje na kitu gani. Siwezi kuwa na Jabali. Sijui unanielewa? Kama unaona Jabali huyo mzuri, kuwa naye wewe. Siwezi kuwa na Jabali.
Kumbe wewe jeuri eh? Unajua tunaweza kufanya chochote.
Ndio maana sitaki Jabali amsogelee Amina, kwa sababu atakuja kupata matatizo hapo baadaye. Zile damu ni damu za watu, zitakuja kumletea matatizo baadaye.
Na katika hilo unatakiwa ukazie kweli kweli, wifi yangu.
Na ninasikia kwamba Amina ni mmoja kati ya wale waliochaguliwa kutolewa kafara.
Mwanangu Jabali, mbona hauko sawa? Una tatizo gani?
Mama.
Amina, nilikutana na Konso na ni mara kadhaa kila nikikutana naye anazungumza jambo moja.
Jambo gani?
Konso anadai kama ananitaka. Asa mbona kama una nanili mimi sasa?
Konso huyu unayemfahamu mimi au Konso gani?
Ndio, Konso rafiki yako.
Baraka. Unanifanya mimi sina akili, si ndio? Unaanza kuniletea michezo hapa, si ndio?
Michezo ipi tena mamangu? Ninachokwambia mimi namaanisha.
Nisikilize.
Konso hawezi kufanya ujinga kama huo. Konso ni rafiki yangu mimi. Namjua.
Kweli Amina ndo akunikataa mimi? Anatoka anaenda kumpenda Baraka, yule maskini kabisa. Yaani pamoja na mali zote tulizonazo. Yaani ni sawa na bure mama.
Mwanangu Jabali, usiwe na hasira kiasi hicho. Kama ni swala la Amina, tutatumia mbinu yoyote ile utampata.
Mama, lakini mimi naumia.
Hilo lisikupe shida. Hata mali tulizonazo, mbuzi, ng'ombe na ardhi, havitakuwa na maana usipompata Amina.
Na nilijizuia sana ili nisikwambie, lakini nimeona kama nisipokwambia ili jambo litakuwa ni endelevu, litakuja litugombanishe.
Au wewe ndio umemtaka kaukata? Umeona atakuja kuniambia uanze wewe. Nisikilize Baraka. Tena unielewe. Sitaki huo upuuzi. Nitaongea na Konso. Na nikijua unanidanganya.
Lakini kuombe kitu kimoja, na kufahamu wewe ni mgomvi sana. Unapozungumza naye jitahidi kutumia busara na kuomba katika hilo.
Wewe si ushaniambia? Niachie mimi nitajua nafanyaje. Ila kama umenidanganya Baraka.
Mimi niwahi kuzungumza na jambo la uongo? Ndio liwe hili kweli la
Ndio siamini mpaka nipate uhakika.
Naomba nisaidie kwa hili. Yaani mimi kiu yangu ni Amina tu mama.
Usijali mwanangu. Ingia ndani, chakula kiko tayari.
Sawa mama, nimekuelewa.
Mwanangu Jabali asipokuwa na Amina, mizimu ya mwito haitamwacha salama.
Konso mimi namjua vizuri.
Mimi nimekufikishia taarifa hizi sio kwa ugomvi, na wala sijataka ukafanya shari yoyote ile. Mimi nimekwambia tu kwa busara na kwa amani. Kama utazungumza naye, zungumza naye ila isiwe ugomvi. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sasa mbona kama umenuna?
Niko sawa.
Uko sawa? Kweli? Tabasamu tu. Amina, nini?
Hebu bana.
Ona.
Sasa Bwana Jabali, unajua baba yako amefanya kitu kikubwa sana hapa kijijini.
Naam.
Na mmeokoa vizazi vyetu. Mama zetu, dada zetu walikuwa wanahangaika sana wakati wa kiangazi. Si ndio ndugu yangu?
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Maana umekuwa mwangaza hapa kijijini.
Bwana Jabali, mimi naona itakuwa ni vizuri wana kijiji tukikusanyika tuchange hata kadebe ka miogo. Si ndio?
Unajua Bwana Kadonota. Yaani mimi ndiye niliyemshawishi Jabali achimbe kisima hiki.
Ndugu yangu, punguza upambe.
Hapana Bwana Kadonota, sio upambe, ni ukweli tu ninaokuambia.
Bwana Jabali.
Naam.
Walichotufanyia babako.
Ndio.
Itabidi tujikusanye na kijiji, tuwalete hata kadebe ka miogo.
Sisi tumebarikiwa na kila kitu. Sawa. Labda tuwasaidieni nyinyi.
Kadonota, hawa ni matajiri, wana kila kitu, wana mali, silikwambia. Wewe ni Jabali. Ukisikia Jabali, Jabali kweli kweli.
Jabali.
Naam.
Una sifa ya kila kitu.
Kawaida.
Na nikwambie kitu sichokijua.
Ndio.
Kwenye hichi kijiji.
Ndio.
Wewe ndo mwanaume mzuri peke yako.
Kadonota, umechapa mle mle.
Nafurahi kuwa na nyinyi.
Nadhani tunaweza tukaondoka.
Kafara Rosa, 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 yeah. Rosa,